Asanteni sana na karibu kwa show yetu ya KOSMOS CONNECT, na siku ya leo tuko na show speciali kwa ajili ya msanii wetu hapa ambaye anaitwa Meddy Shine. Na Meddy Shine ameweza kuandalia show bab kubwa sana ambayo tunatazamiwa sote tuweze kununua ile show, tuweze kufika katika ile show, tukaweza kusupport wasanii wetu. Itakuwa ni tarehe 9 mwezi wa 8 jamani, hapa Banis Inn. Unapoona mahali tulipo hapa ni Banis Inn. Ukitaka kuja kupata mambo yote yanahusiana mambo ya kihoteli, accommodation, kupiga show, kutazama mpira ama kuja kujivinjari katika weekendi, usiende mahali pengine, unakuja Banis Inn. Basi siku hii ya leo tutamkaribisha msanii wetu mzito sana, Bwana Meddy Shine. Mambo vipi bwana?
Poa sana kaka.
Mambo inasemaje usanii?
Ah, Mungu anasaidia tu.
Anaona umetuandalia dude kubwa sana tarehe 9. Hebu tuambie tarehe 9 unatarajia nini kutoka kwa watu wa Taveta?
Ah, cha kwanza ninachoshukuru Mungu tuko wazima, na tarehe 9 mwezi wa 8 kuna mambo makubwa sana ambayo tumeandaa kama team Shine Nation. Tutakuwa kuna show itakuwa ni kubwa sana. Ndio naweza mimi niseme tu show itakuwa big. So watu waje kuona chenye ambacho nimewaandalia ni nini.
Kwa hivyo hebu nimeona pale katika ile posta kwamba watu wengi tayari wameshasema tayari wako tayari kuja.
Yeah.
Je, saa hizi utatuambia kwamba tiketi zilizobaki ni chache? Ama isha sell out yote?
Tiketi zimebaki ni chache sana sana. Tiketi ni chache. Na watu wanatakana wajitokeze kwa wingi kwa sababu tiketi zenye zilizobaki si mingi sana.
Sasa labda kuna watazamaji pale wa Cosmos wanauliza hizi tiketi tukitaka kuzipata, tutazipata wapi?
Oh, ticket zinapatikana, mimi mwenyewe ukinipigia simu unapata ticket kwa shop yangu, na ukienda Dante Cyber, yeah, unapata ticket pale.
Okay. Dante Cyber. Okay. Dante Cyber pale Obama Street, ukiingia namna hiyo pata Dante Cyber pale, unapata tiketi zako.
Yeah. Yeah.
Pia vile vile ukitaka pia kupata hizi ticket kufikia tarehe 9, unaweza pia kuja katika inbox yetu ya Cosmos, alafu tutakupatia maelekezo jinsi unaweza kupata hizi tickets. Sasa ndugu yangu Bwana Meddy, wewe ulianza muziki lini bwana? Je, mimi nimekuwa nikikuona tu yani kuna wimbo wako mmoja huwa naupenda sana. Wamekuja wenyewe. Ulianza muziki lini bwana?
Ah, say, mi mziki nilianza 2015. 2015, japokuwa ilikuwa ina changamoto kidogo, but nilianza 2015 na sikuwa serious hivyo sana. But this time the more nilivyokuwa nikifanya ndio ikawa inanijenga, naona kumbe kuna kitu naweza fanya. So but muziki nilianza 26 2015, then nilipokuja kuwa serious ni 2018, kuanzia 2018 ndo nikaanza kuwa serious na muziki.
Kuanza kufanya ile commercial kabisa.
Yeah.
Sasa kuna kitu ambacho wasanii wengi wa hapa Taveta wanakuwa nacho. Unapata msanii ametoa ngoma moja, ngoma mbili, lakini tayari ashikiki, anaanza kuwa na ile uselebu ndani yake. Lakini mimi nimekuona wewe ni mtofauti sana. Kijana mwenye ametulia, kijana mwenye ule uselebu hujamuingia kwa kichwa sana. Je, utasema ni kwa nini wewe huwa umejiweka tu mtu wa kawaida japo kwamba wewe ni msanii?
Kitu mimi ninachoamini siku zote uselebu unaletwa na Mungu. Na haina haja nikuwe na jina big then alafu nianze kudharau watu, kwa sababu wale watu ndio wamenifanya nikuwe na hiyo jina. So mi huwa napenda kusema sisi sote tuko sawa tu. Hakuna mtu mkubwa wala mtu mdogo, but huwa naheshimu wale watu ambao wamenifanya nifike penye nimefika. Yeah.
Sasa kuna swali ambalo limekuwa likiibua sana katika watu ambao katika sanaa hapa Taveta kwamba inapofikia wakati wa siasa, wanasiasa wana kasumba ya kutumia wanasiasa vibaya.
Yeah.
Je, ishai kutokea siku moja labda? Hata kama utaeleza tu. Ishai tokea siku moja?
Mbona unanichonganisha lakini?
Sikuchonganishi. Yaani ukitaka kusikia kisa hichi unakuja kwa show tarehe 9.
Eh.
Tarehe 9 ukija kwa show, mimi najua utatoa hii story.
Yeah.
Utatoa hii story. Tarehe 9 kuja kwa show, utaweza kupata story jinsi kijana wetu alipofanyishwa kazi, lakini labda huenda hakupata kile ambacho alikuwa anatarajia.
Tatoa hii story.
Tuweze kuja kwa show sote tarehe 9, tarehe 9. Sasa ndugu yangu, Wewe kama kijana ambaye unajishughulisha katika mambo yako ya kawaida, unaweza sema mziki unalipa?
Yeah, mziki unalipa kwa sababu hauwezi invest nguvu nyingi kwa kitu chenye ambacho hakikulipi. So mziki unalipa na cha muhimu tu kujitoa tu.
Na ujumbe wako katika kwa watu ambao ni wakaji wa hapa Taveta ambao wanapenda mziki, utawaambia wanawezaje support wasanii wao wenyewe tu?
Kusupport msanii si lazima ukuwe na pesa maybe ndo msupport msanii eh? Kwa sababu kusupport msanii kuna njia nyingi sana.
Yes.
Kuna kuview kazi zake, kuna yaani kumsupport kama hivyo, kuandaa show, kwenda katika events zake. Ushaona. Support ziko za aina mingi.
Kuenda na ulipe.
Kwenda na ulipe.
Unajua kuna wengine wanaenda na hawataki kulipa.
Yeah, hivyo so support kama hizo pia ni muhimu sana. So watu wa support tu mziki.
Okay. Na ukiangalia katika huu mziki ambao umefanya hapa kwa huu muda, changamoto yake ni gani unaweza sema umeweza kuipitia sana hasa hapa Taveta, na ambayo labda unaweza ukaona hii ikisuluhishwa tunaweza songa mbali kama wasanii?
Changamoto ya mziki yenye ambayo mimi nimeona hapa Taveta, hasa hapa kwetu eh. Wasanii sisi kama sisi tuna makundi.
Okay.
Na ni kitu mimi binafsi naona si kitu sawa. Kwa sababu tukiwekeana makundi sisi kama sisi, hakuna pahali tutapoenda. Juu Taveta ni ndogo sana. Unanipata? Mimi nilikuwa naona tu ni watu tuweze tu kusapotiana. Haijalishi kwa kwamba huyu mtu ni wa aina gani, huyu mtu yuko vipi, ni wa wapi. But tusapotiane tu cause Taveta yetu ni kidogo sana.
Taveta ni kidogo sana.
Yeah.
Sasa katika hii Shine Nation.
Yeah.
Shine Nation ndio ile ambayo nitasema ni sehemu ambayo nyinyi mmejiweka kama ambao mnakubaliana na mnaimba mziki mmoja, ama nyinyi mko kundi ya watu kadhaa. Wale wasanii niliwaona kwa posta ambao watakuwa na perform siku hiyo, wote wako katika Shine Nation?
Hapana. Shine Nation, Shine Nation ni Shine Nation. Prince B ni Prince B, Kiki ni Kiki.
Oh, okay.
Umenipata?
Ndio.
So Shine Nation ni brand yenye ambayo iko sisi katika kama kina Meddy Shine na imebeba watu kadhaa nyuma. Ndio Shine Nation, but Prince ni Prince, Kiki ni Kiki.
Sawa kabisa.
Yeah.
Sasa Bwana Meddy, tunajua katika hii mambo ya usanii, ulipokuwa wewe ni kijana mdogo, labda unakuwa umesema ni 2015 pale, na mimi ulikuwa hata bado uko shule.
Yeah.
Sasa je, unajua kuna wazazi ambao wanakuwa na changamoto sana wakati wanaona vijana wao wanaingia katika hii mambo ya usanii. Je, katika wewe ilikuwaje?
Kaka, ilikuwa ni changamoto sana. Yeah, hasa kwa upande home. Mi babangu alikuwa hataki nifanye mziki kabisa.
Hataki ufanye mziki kabisa.
Kabisa. Alikuwa hataki nifanye mziki. Ila nilivyokuwa nikiendelea kufanya mziki, unajua babangu ni ustadhi eh.
Ah, babako ni ustadhi?
So yeah.
Kwa hivyo sasa wewe ni kijana sasa, ndio maana mzee alikuwa hataki kijana wa ustadhi yuko katika show anapiga show.
Yeah, but yeah, unajua watu wazazi wengi wanachukulia kama vile mtu akiwa msanii anachukulia ni uhuni.
Lakini ilikuwa kwa moyo wako unataka mziki sana.
Wanaona huyu mtu ni mkora nini na nini, but nashukuru Mungu kwa wazazi wa sasa hivi washatambua kwa kwamba kumbe hiki kitu ninachofanya ni kazi kama kazi zingine. Umenipata eh? Na ndio maana umejaribu kuniuliza swali kuu kwamba mbona wewe unaishi maisha yenye ambayo ya kitofauti au una ile kujiona nini?
Very humble tu, Mabling bling mingi nini.
Kwa sababu mi naamini sana misingi ya kwanza, naamini sana dini.
Okay.
So napenda kusimama katika maisha ya dini kidogo, ndio maana utawahi niona hata siku moja mi nina mambo mengi sana, but huwa napenda kurespect kila mtu. So changamoto yenye nilipitia katika mziki ni babangu alikuwa hataki kuona nikifanya mziki kabisa kabisa, but nashukuru Mungu the more nilivyokuwa nikifanya, kuna siku moja nilienda kwa mazishi fulani, nikapokelewa vizuri sana, babangu akiwa shahidi. So
Akiwa ameketi hapo hapo na ukapokelewa vizuri sana.
yeah, nikapokelewa vizuri sana na katika hayo mazishi. So alivyoona watu walivyokuwa wakinipenda, wakiniongelesha, tukiongea na wao. So mzee alivyoona okay, kama ni kitu nafanya kizuri, so aliniambia we fanya mziki but usivuke mipaka.
Hiyo ndo kitu
Kwa hivyo ndio maana nidhamu yako ikawa iko pale.
Yeah, ndo maana naishi kupitia hiyo misimamo yake pia.
Sasa katika hii show ya tarehe 9 ambayo ndio yani kinagaubaga, yani sasa mjini ukipita kila mahali unasikia tu yani tarehe 9, tarehe 9 pale Banis. Sasa kuna wale viongozi ambao mi mara nyingi huwa tunapenda kuongelelea hapa katika Cosmos, tunawaleta katika show saa zingine, maana tunaongea pia mambo ya hapa mtaani. Ni viongozi gani ambao labda ungesema yani waweze kufika pale katika ile show, ama ungewaambia je viongozi wetu?
Ile kitu naweza sema, hii show ni ya kila mtu eh.
Ndio.
So kiongozi yoyote anaruhusiwa kufika. Lakini hasa ningetamani sana Mheshimiwa Bwire.
Mheshimiwa Wakili John Okano Bwire.
Bwire, yeah. Ingekuwa ni babu kubwa sana cause ni mbunge wetu.
Ndio.
Na ni kijana mwenzetu.
Kabisa.
Sio unanipata? So aje aone kile kitu ambacho watu wengine walikuwa hawawezi kukiona eh. Unajua kuna siongelelei kwa ubaya, but mimi naona Mheshimiwa Bwire ni kijana mwenzetu, so akija kuona kitu chenye tunachofanya ataifeel. Kwa sababu ni mtu mwenye anapenda sanaa, ana support, umeona?
Alafu ni mtu pia ambaye anapenda sanaa na kukuza vipaji.
So nilikuwa natamani angekuwa na MCA mwenye ningewish angekuwa, kwa sababu ni MCA wa Bomeni. Mheshimiwa Tondo.
Mheshimiwa Tondo.
Yeah.
Metinyoki Masaga.
Yeah, ningetamani sana akuwe kwa hiyo show. Kwa sababu ni watu wenye ambao wana support na wanaelewa nini wanachofanya.
Ni watu ambao wanapenda vijana pia.
Yeah, na kijana
Sasa mimi nataka ufanye hivi. Nataka uangalie hii kamera. Alafu unialikie hawa viongozi wawili waje kwa show.
Okay.
Ukiangalia hii kamera kabisa.
Mheshimiwa Bwire, tunakukaribisha sana kwa show yetu yenye itakuwa tarehe 9 August. So tunakuomba uweze kufika uje kuona vijana nini wanafanya. Kuna mambo makubwa sana tumeandaa kwa sababu ya vijana wetu na watu wetu wa nyumbani hapa Taveta. Na Mheshimiwa Tondo, tunakukaribisha pia uje usupport vijana wako, uje usupport watoto wako, tukiwa pamoja na sisi tukiwa ndani. Na viongozi wale wengine wote wenye ambao wanajua maana ya talent, maana ya kusupport, so tunawakaribisha sote. Simba, nani, Kelly, so wote karibuni, kujeni msupport talent za home.
Jamani, mimi najua viongozi wetu ni viongozi ambao wanapenda kusikia, viongozi ambao wanafuatilia haya mambo na wameweza kusikia, na mimi najua watakuja kwenye show. Ni tarehe 9 itakuwa pale Banis Inn. Hakikisha tarehe 9 unaweza kupata tiketi yako na kufika pale. Sasa Bwana Meddy, tunapoenda kumalizia interview hii, unaweza aje kuongea na mafans uweze kuwaambia, je, una mipango gani katika mziki tunaposonga mbele? Baada ya hiyo show na kusonga mbele, una mipango gani katika mziki?
Maono ni makubwa. Maono ni makubwa sana kwa sababu katika hii safari yenye nimeianzisha, Love and Vibe itakuja ifungue mambo mengi sana hapo mbele makubwa. Cause mi si mtu wa kutembea mwenyewe. Kama ukinichunguza sana, mi si mtu, yani in short, si mbinafsi.
Si mbinafsi.
Na ndo maana nawezaandaa kitu then nialike na wasanii wengine wote. Umenipata? So target ya Shine Nation tunajiona kina Diamond baadaye. Tunajiona kina nani, kina Bien, kina Otile, kina nani. So Yeah, ndo maana Shine Nation.
kukua kabisa.
Na mimi ninachoomba tu katika hii show, watu waje wajitokeze, wataona vitu vingi vya tofauti sana venye ambavyo tumeviandaa. Sana.
Safi sana. Unajua mimi nilikuwa mdogo nilikuwa nataka kuwa msanii.
Yeah.
Na kipindi hicho nilikuwa nachukua hizi nyimbo ambazo ni za wasanii wakubwa, naziandika, alafu nafanya kuimba imba sana, lakini sijui ikaja ikapotelea wapi hiyo. Sasa kwa sababu wewe ni msanii na uko hapa kwa show, hebu tupige line mbili tunapomalizia show bana.
Okay.
Yote tu yenye unaisikia yani, wewe tupike kitu yani.
Yeyote tu.
Tuongea na mafans wangu hapo.
Hata kama mapenzi wadui, Ulikuwa chanda chema, nilichokosa mi kwako sijui, umenimeza ukantema, ile tamu lemegeuka chui, we ndo mizizi mishina.
Ah, wewe achia hapo bwana. Tarehe 9 ndani ya Bani Sim utapata kusikia vitu kama hivi na vingine zaidi. Jamani, ni wewe ujitokeze, weza kununua tiketi, nenda pale Dantec, kuja katika inbox yetu tutakueleza. Tafuta pia Meddy Shine ambaye namba yake iko hapa chini, utaweza kupata kujua ni wapi unaweza kutoa tiketi tarehe 9 ndani ya Banis Inn. Basi hadi wakati mwingine, tunangoja show up kubwa. Hadi wakati huo tuweze kukutana katika Love and Shine. Inaitwa Love and Shine ama Shine and Love?
Love and Vibe.
Love and Vibe. Tuweze kukutana pale. Asante sana bro, tutakutakia kila laheri pamoja na wasanii wengine waweze kuwa na show bab kubwa.
Oh.